Taarifa hiyo. Na baadhi ya viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza wametoa onyo kali kwa wanasiasa wakiwataka kukoma kuingilia tume huru ya uchaguzi na uratibu wa mipaka nchini IEBC, kwani huenda hilo likatatiza utendakazi wake. Na kama anavyoarifu Mike Kagongo ni kwamba baadhi ya viongozi wa upinzani wametoa onyo kali kwa mwenyekiti mpya wa IEBC wakitahadharisha dhidi ya kutumiwa kama chombo cha kuharibu demokrasia nchini. Tazama.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetang'ula ameonya kuwa huenda mwingilio wa kisiasa ukatatiza mchakato muhimu wa uchaguzi, ikiwemo kuundwa upya kwa mipaka, chaguzi ndogo zinazosubiriwa na usajili wa wapiga kura wapya kote nchini.
Ile tunaomba viongozi hasa wa kisiasa muache kuleta siasa isiyo na maana kwa IEBC, tuwaachie wafanye kazi. Let's leave them to settle in so that they can acclimatize and start working.
Akizungumza katika eneo bunge la Kilgoris, Wetang'ula amesema matamshi ya kizembe kutoka kwa baadhi ya wanasiasa yanatishia kudhoofisha uaminifu na uhalali wa IEBC.
Bunge wangu mlioko hapa na wale wengine, tukifikia makadirio ya pesa hata ya supplementary, tusaidie IEBC kwa kuongezea pesa wafanye kazi, ili tukifika uchaguzi ujao tusiwe na shida yoyote.
Haya yanajiri baada ya mbunge wa Wajir Fatuma Jehow kudai kuwa Rais William Ruto atashinda uchaguzi wa mwaka 2027 kwa njia yoyote ile, akipendekeza waziwazi kwamba viongozi kutoka eneo la kaskazini mashariki wangeathiri matokeo ya uchaguzi kwa manufaa ya kiongozi wa taifa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ikiwa idadi ya eneo hilo haitatosha. Maoni yake yamezua hisia tofauti kutoka kwa baadhi ya viongozi ambao pia wametaka IEBC na NCIC kumhoji Fatuma katika juhudi za kuimarisha bodi hiyo ya uchaguzi.
The women rep of Wajir County specifically has said that she is going to steal votes for William Samoei Ruto. Personally, and our community support William Samoei Ruto. But then again, why are you causing fuel and tension and fueling tension in this country?
Nchi yetu ni nchi ya amani, hatutaki uharibifu wa mali, hatutaki damu imwagike.
Hata hivyo, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ametoa onyo kali dhidi ya mwenyekiti mpya wa IEBC, akionya dhidi ya kutumiwa kama chombo cha kudhalalisha demokrasia.
You should expect the natural consequences of your action. Hii ni nchi ya demokrasia and we shall tell it as it is to you. Ukifanya haki mbele ya Wakenya wenzako na mbele yake Mwenyezi Mungu utabarikiwa.
IEBC hata hivyo imefafanua haijatangaza au kupanga uchaguzi wowote wa mwaka 2027 na hivyo nchi haiko katika kipindi rasmi cha kampeni. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.